Naam, hujambo mtazamaji wa ITV popote pale ulipo na karibu katika sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha, na hapa huwa tunakuwa na mahojiano, na leo hii tupo na Fortunatus Musilimu. Yeye ni afisa mnadhimu kikosi cha usalama barabarani Tanzania, na hapa tutaangalia, tutajadiliana naye, tutazungumza naye kuhusiana na mikakati wa kukabiliana na ajali za barabarani. Mimi ni Abdallah Mwipaya, pamoja nami ni mtangazaji mwenzangu Sara Bakalalwa. Karibu sana Kamanda Fortunatus.
Asante sana, asante sana.
Habari za traffic makao makuu?
Trafiki makao makuu ni salama.
Karibu sana ITV.
Tunajipanga tu katika kukabiliana na hizi ajali za barabarani.
Karibu sana ITV.
Asante sana.
Mkakati leo wa kukabiliana na ajali za barabarani ndio swala muhimu ambalo limekuleta hapa. Labda kwa muktasari tu unaweza ukaja kutuambia kwamba mpaka mkawa na mikakati hii, tatizo hili la ajali ni kubwa kiasi gani hapo nchini?
Kwa kweli tatizo la ajali za barabarani lipo, na kutokana na kuwepo kwa matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kujitokeza ya ajali, hasa hizi ambazo zimekuwa zikihusisha magari ya abiria, ambapo watu wengi wanakufa, watu wanapoteza maisha, watu wanajeruhiwa. Kwa hiyo sasa tumekuja na mkakati ambao tunaamini kwamba tukianza kuutekeleza, ambao tayari utekelezaji wake umeanza, tunaamini kwamba utasaidia sana katika kukabiliana na matukio haya ya ajali za barabarani.
Kabla ya kwenda kwenye mkakati wenyewe, ni vyema tukafahamu visababishi, sababu hasa ambazo mara nyingi mnagundua zinazosababisha ajali za barabarani. Sababu kubwa hasa ni zipi? Kwa sababu kama unafahamu sababu, kuweza kukabiliana na ajali itakuwa bado ni changamoto, na inabidi ili uweze kukabiliana na changamoto lazima uweze kujua kisababishi. Pengine katika uchunguzi wenu wa kuangalia ajali mbalimbali ambazo huwa zinatokea, nini chanzo hasa za hizi ajali?
Mimi naweza nikagawa vyanzo vya ajali kutokana na utafiti ambao umefanyika kwamba tunaweza tukaviweka katika makundi matatu. Kundi la kwanza linakuwa ni makosa ya kibinadamu, kwa mfano madereva, watumia barabara, watembea kwa miguu, wamiliki wa magari, hao wote tunakuwa kwenye kundi la makosa ya kibinadamu. Tunaosimamia sheria tunakuwa pia kwenye makosa ya kibinadamu. Na kulingana na utafiti uliofanyika, makosa ya kibinadamu yanachangia takriban 76% ya ajali zote zinazotokea hapa nchini. Na chanzo kingine ni vyombo vya moto kwa maana ya magari.
Magari,
Kwa hiyo tunaposema magari tuna maana ya mabasi ya kubeba abiria, tuna maana ya maroli, tuna maana haya magari madogo ya kawaida ambayo kwa mjibu wa takwimu tulizonazo na utafiti uliofanyika, vyombo vya moto vinachangia takriban 16% ya ajali zote zinazotokea nchini. Na kundi lingine au kama chanzo cha ajali ni barabara, kwa maana ya miundombinu, kuhusu barabara zetu, usanifu wake, zimetengenezwa namna gani, alama za barabarani, maeneo ya kona na maeneo mengine.
miundombinu
Kwa hiyo miundombinu inachangia kwa 8%, kwa 8% ya ajali zote zinazotokea hapa nchini.
inachangia kwa kiasi gani? Naam, kweli inahitimisha 100% hapa.
Kwa hiyo baada ya kufanya huu utafiti na kwa kutumia taarifa za ajali na takwimu tulizonazo, ndio maana tukaja kuona kwamba sasa tuweke mkakati ambao utalenga katika kukabiliana na hivi vyanzo vikuu vya ajali.
Naam, kabla tujaenda hapo, na watazamaji ambao wanatazama hivi sasa pengine wangependa kufahamu, tunaposema makosa ya kibinadamu, makosa ya kibinadamu kama yapi labda ambao mnaona kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakichangia katika ajali hizi ambazo zinatokea mara kwa mara? Kwa sababu kuna matatizo ukiachia na tatizo ambalo linaweza katokea kwa mmoja mmoja, lakini ukiangalia tatizo la ujumla lile ambalo kila ukiangalia ajali unaambiwa tatizo ilikuwa ni hili kwenye kosa la kibinadamu, tatizo ni hili ambalo linafanana fanana na kwa kila mtu ambaye anasababisha ajali. Tatizo gani?
Kwa kweli tatizo kubwa ambalo limekuwa ni chanzo kikubwa cha ajali ni mwendo kasi. Mwendo kasi umekuwa ni chanzo kikubwa cha ajali, hasa hizi zinazohusisha magari ya abiria. Mwendo kasi umekuwa ukichangia sana Na kutokana na mwendo kasi hata idadi kubwa ya watu wanafariki pale ajali inapotokea na wengi wanajeruhiwa. Na kitu kingine pia, tatizo ambalo limekuwa likitokea ni swala hili la kuyapita magari bila kuchukua tahadhari, kwa maana ya kuovertake. Unakuta dereva anakwenda yuko katika mwendo kasi, analipita gari lingine bila kuchukua tahadhari, anagongana uso kwa uso na gari jingine, na hivyo kusababisha vifo vingi na watu wengi sana kujeruhiwa. Pia kuna swala la ulevi. Madereva wengi wanaendesha wakiwa wamelewa, hatimaye wanakwenda kusababisha ajali. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa ujumla kwamba huu wote ni uendeshaji kwa njia ya hatari, kwamba dereva anashindwa kuwa makini, anashindwa kukosa ule udereva wa kujihami, matokeo yake anakwenda kusababisha ajali.
Najua naam.
Labda Maikwa, kabla hajaendelea mbele kidogo, nataka kufahamu hapo kwenye makosa ya kibinadamu, swala la uzembe, ukichukua mfano kama wale madereva walikuwa wakisalimiana yule
Ndio, huo ndio tunasema huo ndio ni uzembe huo. Kwa mfano hiyo ajali ambayo ilihusisha hawa madereva wawili wa magari ya City Boys, wanasalimiana kwa kubadilishana uelekeo wa barabara.
City Boys.
Kama wewe ulikuwa unakwenda kushoto huko kwenye njia ya kushoto, huko kwenye leni ya kushoto, unahama unakwenda kulia, yule aliyekuwa kulia anahama kuja kushoto kama ana overtake.
Mmoja kazubaa kidogo, Kama ana overtake hivi.
Sasa kwa kweli huu ni uendeshaji wa njia ya hatari sana.
Na wakikutana sasa wanafanyaje? Wakishaenda ndio hivyo
Wakishapishana sasa kwa mjibu tulivyowahoji, wanasema wakishapishana basi kila mtu anarudi kwenye uelekeo wao.
Kwa hiyo ta huyu papa anaondoka.
Huyu anakwenda huku, huyu anakwenda huku.
Sio kama itasimama watazabiana.
Hapana. Sasa hii ni tofauti na njia ya kawaida ya madereva ya kusalimiana ambayo huwa ni kuwashiana taa, basi kila mtu anaendelea na njia yake, lakini hao wanahama. Sasa wewe unapohama huwezi kujua kama yule mwenzako atahama. Akichelewa kuhama, matokeo yake mnagongana uso kwa uso.
Tutakuja hapo tutakuja kuangalia hapo mkakati mlioweka, kwa sababu asilimia kubwa imeonekana kwenye makosa ya kibinadamu. Uzembe pamoja na hayo, mmeweka mikakati gani katika hili? Lakini tukiangalia kwenye asilimia 16 ambayo kidogo inazidi kupungua huku kuchangia vyanzo vya ajali, vyombo vya moto vina matatizo gani?
Vyombo vya moto tuna maana kwamba ya ubovu wa magari. Kwa mfano, mtu una gari lako unashindwa kulifanyia matengenezo, halina breki, halina taa, wakati mwingine ni usiku. Kwa hiyo hii pia inapelekea kutokea kwa ajali.
Na
Unakuta zaidi hili linawagusa sana wamiliki wa magari.
miundombinu
Kwamba na tunapozungumzia miundombinu tuna maana kwamba ya barabara. Unaweza ukakuta kuna barabara labda hazina alama ambazo ndizo zinatumika kuwaongoza madereva.
wa madereva, naam.
Sasa kama barabara haina alama, kwa hiyo sio rahisi dereva kuweza kujua kwamba huko mbele kuna nini, kwa sababu alama ndio zinaonyesha sehemu zenye kona.
Au kuna lishimo sasa, huyu anakwepa anakutana na mwenzake huko.
Huyu anakwepa, wanakuja wanapata head on collision, wanakuja kugongana. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba makosa ya kibinadamu, vyombo vya moto kwa maana ya magari na barabara ndizo tunaweza tukasema ndivyo vyanzo vikubwa sana ambavyo vinachangia kutokea kwa ajali za barabarani.
Naam. Asante sana. Sara Bakalala, nikupe nafasi kwenye mikakati hapo, uanzie hapo.
Nitaka kuanza sasa kutuambia mikakati kulingana na jinsi ambavyo wameweza kuainisha toka awali, ikianza na makosa ya kibinadamu, wamejipangaje katika jeshi la polisi?
Kwanza labda nizungumze huu mkakati. Huu mkakati ambao tumeuweka, kwanza lengo la mkakati wenyewe ni kupunguza ajali kwa 10%. Na tunataka hizi ajali tuzipunguze ndani ya kipindi cha miezi 6.
Lazima asilimia 10 tu kwa hiyo miezi 6.
Kwa maana 10% kwa miezi 6.
Mbona hii asilimia ndogo sana?
Kama ni ndogo sana kulingana na jinsi
Unaweza ukaona kwamba ni asilimia ndogo, lakini unapokuja kwenye swala la ajali sio ndogo ukilinganisha na mazingira yenyewe, kama nilivyosema, watumiaji wenyewe wa barabara, swala la barabara zenyewe nilivyosema na vyombo vyenyewe, kwamba tunapaswa kwanza kuongeza juhudi zetu katika kutoa elimu.
utendaji.
Unajua tuna
Hebu ngoja tukusikilize kwenye mikakati kwanza, alafu hebu ieleze mikakati yenyewe ilivyo, alafu tutajua cha kukuuliza hapo eh?
kwamba ndio labda niseme kwamba hii mikakati tumefanya nini. Kwanza, kutokana na utafiti ambao tumefanya, tumeweza kujua hivyo vyanzo na vile vile tumeweza kubaini sasa kwamba ni makosa gani ambayo yamekuwa yakisababisha ajali kubwa ambazo zimekuwa zikileta madhara makubwa. Kwa hiyo hilo mkakati umeliangalia na vile vile tumeweza kuainisha sasa yale maeneo tete. Kutokana na taarifa tunazopata, kutokana na takwimu tunazopata kwa nchi nzima, tumeweza kujua kwamba Maeneo tete ambapo ajali zinatokea mara kwa mara ni maeneo gani. Kwa hiyo hilo, baada ya kujua hilo kwamba kuna hayo maeneo tumeweza kuyaainisha, vile vile sasa tunaangalia sasa kwamba tuchukue hatua gani katika yale maeneo. Sasa katika uchukuaji wa hatua ndio sasa unahusisha pia na swala la usimamizi wa sheria sasa kwamba tunasimamiaje sheria. Hilo pia mkakati umeweza kuliangalia. Ina maana kwamba ikiwa ni pamoja na kutoa elimu. Unajua swala la usalama barabarani, uelewa wa watu wengi haukuwa mkubwa sana, lakini sasa hivi kwa kweli tumejitahidi sana, na sasa hivi kuna mwitikio mkubwa sana wa uelewa wa ajali za barabarani. Kwa hiyo sasa tunaongeza jitihada zetu katika kuhakikisha kwamba watu wanaelewa, mafunzo yanatolewa kwa wasimamizi wetu ambao wanasimamia sheria za usalama barabarani, na vile vile tumeangalia mambo mengi. Tumeangalia pia, je, katika upande wa usimamizi kuna swala la rushwa huko mabarabarani, linakuweje rushwa pamoja na viashiria vyake, pia tumeliangalia. Alafu tumeangalia ni namna gani sasa tutakavyoweza kutumia teknolojia katika kuweza kudhibiti hizi ajali. Kwa hiyo katika kipindi kama hiki huwezi kuiweka teknolojia nyuma. Teknolojia lazima itumike pia katika kudhibiti ajali za barabarani. Kwa mfano sasa hivi tuna tochi huko mabarabarani, tuna kamera, dereva akiendesha kwa mwendo kasi tunaweza kumkamata kwa zile tochi na kuchukua hatua. Na ukiangalia sasa hivi tumeanzisha pia kuna hizi machine, dereva anafanya kosa, badala ya kumtoza faini ya papo kwa papo, kwa hiyo sasa hivi anaweza akaenda kulipa kupitia mtandao. Na sasa hivi tumeanzisha pia utaratibu ambao utaanza hivi karibuni wa kuondoa nukta kwenye leseni ya dereva. Kwa hiyo tumeweka makosa maalum ambayo ukilifanya hilo kosa tunaondoa nukta, tunaondoa pointi zile. Kwa hiyo mwisho zitakuwa ni pointi 25. Kwa hiyo ukifanya kosa fulani linakuwa na pointi zake, tunaondoa. Kwa hiyo tukifika mahara kwamba zile pointi 25 zikiisha, basi wewe unakuwa tena huna leseni.
Hebu tueleza sisi wenyewe madereva bana wa magari tunayoendesha wengine.
Ndio.
Hebu tuambie hizi point, kwa makosa gani ambayo yanatoa point?
Kwa mfano labda niseme, kwa mfano kwa kosa la kusababisha kifo, hili tunaondoa pointi 5. Ukisababisha tu kifo
Hata kama hata umesababisha kifo, hata kama yule alikuwa na kosa yule ambaye
au ukibainika na kosa, yani ukibainika kwamba umefanya kosa la kusababisha kifo,
Kosa ni la kwako.
Kifo, naam.
ukapelekwa mahakamani na ukahukumiwa, ukaonekana kwamba umefanya kosa, kwa hiyo tunaondoa point 5.
Point 5.
Swala la kuendesha ukiwa umelewa tunatoa point 5. Kuna masuala ya kuendesha kwa mwendo kasi, tumeangalia yale makosa ambayo ni hatarishi, ambayo ni hatarishi.
Hebu namba ni hatarishi, naam.
Kwa hiyo tutakuwa tunatoa point 5.
Point 5 na zenyewe. Mambo ya matatu point 15 zimeondoka.
Kwa hiyo hapo tarehe ukifanya ajali mara mbili, ukisababisha vifo mara mbili, ina maana kwamba 10 tunachukua. Kwa hiyo tukifika mahara hizi pointi zote 25 zikimalizika, basi wewe unakuwa tena huna,
Kwa hiyo point zenyewe katika asilimia kubwa ya ile kama 100 ni 25.
zipo pointi 25.
Kwa hiyo unatakiwa uzilinde hizi. Dereva yote anatakiwa alinde point 25.
Uzilinde kabisa, yani anapaswa kuzilinda zile point.
Na inaondoka, iondoki moja wala mbili, inaondoka 5 5.
Na kabisa kuna mfumo ambao upo kabisa umeandaliwa. Kwa hiyo hata pointi zako zikiondolewa Mbeya, zikiondolewa wapi, tayari tunakuwa tuna taarifa.
Anayeamua kuondoa point 8 ni yule askari barabara pale, sana kuondolea point ama
Hapana, sio askari. Taarifa zinaletwa makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani, alafu sisi tunawasiliana na wenzetu wa TRA kupitia kwenye ule mfumo, tunaondoa hizo point. Kwa mfano sasa hivi madereva wote wanaosababisha vifo, tumeanza na madereva wa magari ya abiria. Sasa hivi akisababisha tu kifo, tayari kule kupitia kwa mkuu wa usalama barabarani tunapata zile taarifa. Tukishapata tunapata namba yake ya leseni na jina lake, tunafungia moja kwa moja huku TRA. Kwa maana kwamba kule hawezi kuendesha mpaka kesi yake itakapokuwa imemalizika mahakamani.
Kwa hiyo hatoendesha tena. Aha. Naam.
Kwa hiyo kesi yake ikishamalizika mahakamani ndiye ataandika barua sasa. Kama mahakama itaamuru kwamba hana kosa.
Na ukaguzi wa leseni kwa madereva wanaosafiri na mabasi upo, yani kwa leseni kwako?
Ukaguzi upo unaendelea.
Maana naona tu ile chati inakwenda inaangaliwa, maana siona kama
Ukaguzi upo. Hilo pia limelengwa katika mkakati huu kwamba ukaguzi utaimarishwa kuanzia kwenye vituo vya mabasi na maeneo barabarani. Na kama ninavyosema kwamba katika utekelezaji wake wa huu mkakati tutatoa elimu kama nilivyosema, alafu vile vile tutafanya operations.
barabarani na maeneo mbalimbali.
Umetaja maeneo, umesema operation hii itahusisha maeneo tete, umeangalia maeneo tete.
Labda Mwaipaya, kabla hajaenda mbele kuzungumzia mambo mengine, nataka kujua hapo kwenye uondoaji wa point.
Naam.
Kwa hao madereva ambao wanaendesha mabasi ya abiria, kwa mfano amepata sana kwamba amejulikana sana kweli ameua. Na huyu mwingine ambaye kwa mtu mmoja na wale wameua watu wengi, adhabu uondoaji wa point ni sawa?
Au uondoaji wa pointi sio sawa, ina maana umesababisha vifo vya watu wangapi? Hapa tuna maana ya vifo ulivyosababisha. Kwa hiyo
Kwa mfano kama kwenye
Watano
kama utaua watu watano, ina maana wewe hapo huna leseni.
point.
huna leseni kabisa.
Hey.
Kwa mfano kama huyu ambaye alisababisha vifo vya watu 30, yule tumefungia leseni kabisa. Yule hawezi kuendesha tena.
Gari yoyote.
Kwa hiyo mpaka aje akae atulie, aanze upya kujifunza, aende kwenye shule za udereva, aje tena atahiniwe, halafu baadaye ndiye anaweza kuruhusiwa. Lakini kwa sasa hivi hawezi kuendesha tena hapa nchini.
Kwa muda gani? Muda gani ambao anapaswa, kwa muda gani?
Awe kabisa, yani hawezi kuendesha.
Hawezi kuendesha mpaka aanze utaratibu mpya wa kupata leseni.
Sasa ndio utaratibu unatakiwa aanze akae kwa muda gani, kwamba amesema atulie, anatulia kwa muda gani?
Kafutiwa.
Kwa sababu amesema
Sasa hivi tumeweka kipindi cha miaka 3.
miaka 3.
Ndio aendeshe gari.
Anakaa miaka 3 ambacho ndicho
Utulivu wako utapatikana.
miaka 3 hawezi kuendesha, hana leseni kwa sababu ile leseni tayari tumeshafungia.
Kwa hiyo haiwezi kuendesha gari aina yoyote. Oh.
Kwa anatakiwa atulie ndani ya miaka 3 kwanza.
Hawezi kuendesha miaka 3, halafu aanze upya mafunzo, aende kwenye chuo, aende shuleni akasome, halafu atakuja tutamtahini upya.
Mikakati kabambe kabisa.
Tukiona kwamba anaweza, basi ndiye ataruhusiwa
Hii hakika hii kama itatekelezwa vizuri hii
kuingia barabarani tena.
Itapunguza ajali.
italeta sana nidhamu kwa madereva wengi ambao wanasababisha kwa uzembe. Lakini tukija katika maeneo haya ya tete, ulitaja usema tutaangalia maeneo tete. Haya maeneo tete ni yapi?
Maeneo tete nina maana kwamba yale maeneo ambayo zinatokea mara kwa mara.
Ajali zimekuwa zikitokea mara. Ndio.
Ukiangalia kuna hata ukichukua tu hapa Dar es Salaam kwa mfano, ukiangalia yale maeneo ya Manzese, lile eneo kwa kweli ni eneo ambalo tulikuwa tunapata ajali nyingi sana kipindi cha nyuma. Ukiangalia kwenye takwimu zetu, ukija hata hapa kwenda hiyo hospitali ya Kariuki hapa, unajua asubuhi watu wengi walikuwa wanakwenda kuona wagonjwa na nini, kwa hiyo ajali nyingi sana zilikuwa zinatokea.
Na mitaa ile
Ukienda kwenye maeneo ya Msata, ukiangalia kipindi pale ajali zilikuwa zinatokea. Kwa hiyo kila mkoa kuna maeneo ambayo kabisa yanajulikana kwamba haya maeneo ni tete.
maeneo tete. Na hata kwenye safari ndefu barabarani huko kuna maeneo ambayo huwa ni tete. Unasikia tu maeneo ajali sehemu hii huwa inatokea tokea sana.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Kwa hiyo tayari tumesha ya ainisha hayo maeneo, na sasa ndio kutokana na huu mkakati sasa ndio tunachukua hatua kwamba kila eneo, unajua kulingana na nchi hii mazingira yanatofautiana kila mkoa.
Naam. Hatua ambazo ulikuwa mnazungumza kabla sienda kwa Sara tena. Hatua ambazo mtakuwa mnazungumza kwa sababu haya umeyazungumza kwenye mikakati. Kuna hatua zitachukuliwa. Umetuambia kuhusiana na kuondoa point. Lakini ukiachia kuondoa point, hatua gani nyingine ambazo zitachukuliwa kwa matatizo haya makosa haya ambayo yanafanywa, hasa 76% yanayochangia kwenye ajali za barabarani?
Kwa mfano labda hatua zingine tutakazochukua, kwa mfano sasa hivi kuhusu magari, kuna utaratibu utakaotumika kwamba tutafanya ukaguzi wa magari. Ukaguzi wa magari, magari yote yatakaguliwa yote nchini, kwa maana kwamba sasa hivi tunaelekea katika maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama.
Nenda kwa usalama. Naam.
Katika wiki hiyo tunahakikisha kwamba magari yote yamekaguliwa. Kwa hiyo hiyo ni hatua mojawapo ambayo tutaichukua. Na ukaguzi huu sasa hivi utakuwa ni wa lazima, si ni mandatory vehicle inspection, sio huko nyuma kwamba wewe mmiliki ulikuwa unatakiwa kupeleka gari lako kituo cha polisi likaguliwe. Sasa hivi itakuwa ni lazima unalipeleka gari lako likakaguliwe.
Kwa hiyo sasa itakuwa ufanyaje sasa? Kwani wakati ule ilikuwa sio lazima?
Wakati ule ukaguzi tuliokuwa tunafanya ulikuwa ni ukaguzi wa hiari tu, ulikuwa ni wa hiari. Lakini sasa hivi tunakwenda katika ukaguzi wa lazima.
Sasa mtafanyaje? Kwa sababu kuna hilo kwenye ukaguzi wa magari, mwisho wa siku mnatoa zile stika.
Zile stika. Walikuwa wanazipataje pataje kabla ya kukaguliwa?
Sasa licha hivyo, ngoja Sara, kuna swali nataka niulize hapa. Hilo zile stika mnazozigawa, unakuta ukaguzi ule tayari bado wakati ule zoezi linaendelea, askari wanaangalia barabarani, wakiona kwamba gari haina stika, unakamata hujakaguliwa. Kwa hiyo bana utanunua sasa. Kwa hiyo pale traffic walikuwa inabidi sasa ununue ile stika uweke kwenye gari.
Gari haijakaguliwa, haijafanya nini, kwa hiyo gari halijaliwi bovu zima, linapigwa stika, linaendelea na safari. Huo utaratibu
Yaani ndio nimekueleza hilo
Ni maboresho.
maboresho mnafanyaje hapo?
kwamba maboresho yaliyopo, kwanza tutashirikisha.
Kwa hiyo askari hawatapewa stika tena barabarani.
Nisikilize vizuri nikueleze kwamba sasa tutashirikisha taasisi za serikali.
Naam.
Chuo cha Taifa cha Usafirishaji wana mashine, kabisa ambazo za ukaguzi wa magari. Kwa hiyo gari linaingia kwenye mashine pale, halafu mashine ndio inatoa printout
Kwamba gari lina tatizo 1 2 3.
inatoa taarifa ya ukaguzi kwamba hili gari lina matatizo 1 2 3. Na kwa chuo cha usafirishaji tutaanza na magari ya biashara, hasa mabasi haya ambayo tunajua kwamba ni hatarishi.
Naam.
Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba sasa hatutakuwa na ule ukaguzi wa hiari wa kutaka wewe ulete gari lako polisi.
Naam. Itakuwa ni lazima
Unaposhindwa kulileta ndio tunaanza kutafutana tena mabarabarani, kwa sababu sasa hivi tuna mfumo ambao tumeunganishwa na TRA wa usajili wa magari.
barabarani.
Kwa hiyo ni rahisi sisi kukufuata wewe moja kwa moja badala ya kukusubiri mpaka uwe barabarani.
Barabara.
Kwa hiyo kuna utaratibu tu mzuri ambao utaandaliwa.
Mfano kosa gari limepimwa linaonekana lina matatizo. Mnachotakiwa kufanya mnalizuia ama mnaambia nenda karekebishe?
Kinachofanyiwa pale, kwa mfano gari likikaguliwa likaonekana kwamba lina mapungufu, lina kasoro, yule mmiliki wa lile gari anatakiwa akalitengeneze, kwa maana kwamba tunaling'oa namba ili kwamba asiruhusiwe kuingia nalo tena barabarani, akalitengeneze alafu alirudisha tena kwa ajili ya ukaguzi.
Naam.
Tuna maana ya reinspection, lije likaguliwe.
Labda pamoja na kadi yake nini mnabaki nazo au ni namba tu?
Asi tunang'oa namba kwa sababu kama huna namba huwezi kutembea barabarani, lazima utakamatwa.
Anaweza kwenda kuandika.
Hapana, namba hizi huwezi hizi sasa hivi ni computerized, huwezi kwenda kuandika kama zamani. Sasa hivi kuna mfumo kabisa wa usajili wa namba za magari upo kabisa, huwezi kwenda kuandika tu ukaandika, hapana.
Naam. Naam.
Sasa hivi sio rahisi.
Sara.
Labda ayazungumzie kipengele cha usimamizi wa rushwa na viashiria vyake, ili mmelipanga kimkakati likoje?
Hili suala la usimamizi wa masuala ya rushwa na viashiria vyake, kwanza kupitia huu mkakati tunafanya mabaraza na askari wetu wa usalama barabarani ambao ndio wasimamizi wakuu wa sheria huko barabarani. Kwa hiyo na hili linafanyika kwa nchi nzima kupitia kwa makamanda wa polisi wa mikoa, wakuu wa usalama barabarani, mpaka wakuu wa polisi wa wilaya, kwenda mpaka kwenye maeneo ya vituo. Kwa hiyo hili linaelezwa hilo kwamba hatutaki kusikia swala hilo la rushwa, kwa maana kwamba taarifa yoyote itakayohusisha masuala ya rushwa ni kwamba huyo askari tutamuona kwamba sio mwenzetu, na maana kwamba ameshindwa kufanya kazi kwa kuangalia maadili au utendaji mwema wa jeshi la polisi. Kwa hiyo tutachukua hatua, na kitu kingine ambacho tutakifanya ni suala la kushughulikia malalamiko, kwamba tukipokea tu malalamiko kutoka kwa wananchi wakilalamika kwamba kuna askari amejihusisha na masuala ya vitendo vya rushwa, hata kama tukuthibitisha, basi hilo sisi tutalichukulia hatua.
Namba zenu ziko wazi kwa mfano kama ya kwako.
Namba ziko wazi, kwa hiyo namba za makamanda ziko wazi. Alafu vile vile ambacho tumekiangalia zaidi ni namna gani hao askari wa usalama barabarani wanavyoingia katika kikosi. Kwa hiyo hilo pia tumetoa maelekezo kwamba wawafanyie vetting ili kuweza kupata askari ambao ni waadilifu, ambao tunaamini kabisa kwamba watafanya kazi zao kwa kuzingatia mwenendo mwema na maadili ya jeshi la polisi.
Naam. Nashukuru sana, lakini kuna kitu ambacho nataka kabla hujaondoka ukieleze hapa, ukifafanue, kwa sababu hiki kinahusisha watu ambao wengi ambao wanatumia usafiri huo wa boda boda. Tukirudi, nilimsikia naibu waziri wa mambo ya ndani, nikamsikia kamanda wa kikosi cha usalama barabarani ambaye wewe ni msaidizi wake, Mohamed Mpinga, wakati naibu waziri anazungumza mikakati ya kukabiliana na ajali za barabarani. Huenda ndio mkakati wenyewe ndio hii.
Ndio wenyewe ndio mkakati.
Sasa katika hili kuna ile kusema kwamba bodaboda usipopanda, usipovaa si kofia ndani, mkanda unawekwa kwanza ndani, alafu ukishakaa ndani baadaye mahakamani, hamna msalie mtume. Hebu hili unaweza kuambia nini kwa watu ambao wanatazama hivi sasa? Kwa sababu kama bodaboda naamini kila mmoja sasa hivi watu wengi ambao hawana usafiri wanapenda kutumia usafiri wa bodaboda. Unawaambia nini sasa? Mikakati yenyewe ikoje?
Labda hili nilizungumzie hili kwamba hilo pia liko ndani ya mkakati, kwamba tumeona kwamba madereva wengi na kama ulivyosema hawa wenzetu wa bodaboda kwa kweli hawafuati sheria.
Na ndio wanasababisha ajali nyingi sana barabarani.
Kuna ajali nyingi sana sasa hivi. Bodaboda kwa kweli ndio zimekuwa ni chanzo kikubwa sana cha ajali. Ukiangalia kwenye taa nyekundu wanapita, wanabeba mishikaki, wanabeba zaidi ya abiria mmoja, hawavai helmet.
Tena nayo mishikaki nimesikia ya
Kwa hiyo kuna makosa mengi sana yanayofanyika na tumekuwa tukichukua hatua, lakini inavyoonekana ni kwamba adhabu ambazo zipo ni ndogo.
zilikuwa kama
Mtu 30,000 akiambiwa alipe faini pale notification.
Kwa sasa hivi nasikia hadi abiria naye unaweza ukawekwa ndani.
Kwa hiyo sasa hivi mpaka abiria ukionekana amebeba abiria ambaye hakuvaa helmet, kwa hiyo tutakamata abiria yule, tunamkamata pia na yule mwendesha pikipiki. Na ambalo tumeliona kwamba badala sasa ya kutoa hizi adhabu, hizi faini ambazo wanaweza kulipa.
Watu wanalipa
Kwa hiyo sasa hivi tulichoamua ni kwamba tunakukamata, tunakuweka mahabusu.
mabusu
Sio kwamba tunakuweka mahabusu labda kwa nia mbaya, hapana. Tunakuweka mahabusu wakati tukiandaa utaratibu wa kukupeleka mahakamani kwa mujibu wa sheria.
kwa kupeleka mahakamani.
Hapa tunasimamia sheria, sio kwamba tutakuwa tunachukua watu tunaweka mahabusu, hapana.
Na mmeshaanza haya mambo kukamata.
Na tayari tumeanza. Nafikiri wewe unaweza ukawa ni shahidi kwa hapa Dar es Salaam, na sio masuala tu ya bodaboda hawa wanaotanua na nini, makosa yote ambayo ni hatarishi.
Kwa kweli. Mkanda pia nasikia tu unaweza kalala mahabusu.
Hapana,
Mwaipaya wana wasiwasi.
tunazungumzia makosa hatarishi.
Hatarishi mkanda, usipofunga mkanda ni hatarishi, unaweza ukapata ajali ukachomoka kwenye nani kwa.
Sawa sawa sawa, ukachomoka, lakini kuna makosa mengine tunaelimisha kwa kweli, ila kuna yale makosa hatarishi.
Lakini mengine nilishaambiwa kwamba ya elimu tu naambia bana, naam naam. Naam.
Kwa hiyo hili nafikiri nilikuwa naomba tu nitumie nafasi hii kuwataka tu wale watumia barabara, madereva na watu wengine, kwa kweli kuwa makini na kuzingatia sheria wanapotumia barabara.
Naam. Naam, nashukuru sana.
La sivyo watajikuta
Wako mahala si salama.
katika mkakati huu watajikuta hawako katika mazingira mazuri, kwa maana kwamba usumbufu watakaoupata mpaka kwenda mahakamani, tunaamini kwamba itawaletea mguso fulani.
Wana matata. Haya. Usumbufu wa naam, naam.
Kwa hiyo tunaamini kwamba baadaye watakuwa waangalifu, wataogopa kufanya makosa barabarani.
Sara, penati ya mwisho
Nitaka kujua hapo kamanda, basi tatizo huku madereva wengi wamekuwa wanaonekana hawatii sana vile vivuko vya waenda kwa miguu, ile alama za pundamilia, hasa ukiona hata kwa mfano hapo ITV watu wengi wamekuwa wakigongwa sana pale barabarani. Labda hili mmeitizama kwa upya, yaani inaonekana kama ni katika yale makosa ya kibinadamu linaongoza pia.
zebra.
Huu ni uzembe kama nilivyosema, ni uzembe kwa sababu vile vivuko vya wenda kwa miguu, hiyo ndio sehemu ambayo mwenda kwa miguu amepewa aitumie kwa mujibu wa sheria. Sasa anapokuwa anavuka hapo, dereva anakuja anamgonga pale, ule moja kwa moja ni uendeshaji kwa njia ya hatari. Kwa hiyo hilo kosa linaingia moja kwa moja kule kwenye kuondoa zile point. Kwa hiyo hapo tayari pointi 5 hana, na sio zaidi ya pointi 5. Akimgonga mwenda kwa miguu katika eneo hilo, tayari tutafungia leseni yake mpaka swala lake litakapokuwa limemalizika mahakamani. Sasa mahakama itakavyoamua kwamba afungiwe leseni, tutamfungia leseni.
Naam.
Lakini zaidi ya hapo itabidi aombe. Na tumejiongeza zaidi kwamba hata ofisa wa polisi wa kuanzia cheo cha mrakibu, msaidizi wa polisi, tuna uwezo wa kufungia leseni ya dereva. Kama mimi hapa na uwezo wa kufungia leseni ya dereva kwa kipindi cha miezi 6. Kwa hiyo tutatumia sheria zote na uwezo wetu tuliopewa kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba hawa madereva ambao sio waangalifu tumewadhibiti.
Naam. Asante sana. Nashukuru sana Fortunatus Musilimu. Naona mikakati ni mingi, tutakutafuta siku nyingine ili tuje kwa zidi kuwaelimisha Watanzania waweze kufahamu haya. Asante sana.
Asante sana, nakushukuru sana.
Kila laheri. Naam, asante.
Asante sana.
Sara, shukran sana.
Shukran.
Mtazamaji wa ITV, tunakushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Bila shaka umefaidika na elimu ambayo imekuwa imetolewa hapa na afisa mnadhimu wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, Fortunatus Musilimu, ambaye leo hii tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na mikakati ya kukabiliana na ajali za barabarani. Mimi ni Abdallah Mwaipaya, kwa niaba ya wote walioshiriki kukiandaa kipindi hiki cha Kumekucha, tunakutakia siku njema.